Hatua zetu kupambana na adui wa kiroho, hatua zetu za kupambana na maadui zetu wa kimwili, sio kusimama na kujibizana, sio wakati wa kusimama na kutetana, sio wakati wa kusimama na kuanza kutukana imani baada ya imani na kuona imani hii haifai, hii ndio inafaa, kuona haya na haya ndio bora, mengine sio bora. Sikiliza, Musa ilifika hatua akakata tamaa, lakini kilichompa nguvu, kilichompa neema ya kuendelea kuingia machoni pa mfalme Farao, nini kilichompa nguvu? Alikuwa na neno la Mungu ya kwamba nenda ukauokoe watu wangu katika utumwa, nimekuagiza nenda ukawaokoe, nenda ukawakomboe. Na wewe mtu wa Mungu una neno moja, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, mwana wa Israeli, wewe ukiwa ni katika nyumba ya Yakobo uliyemwamini Yesu, sikiliza, nguvu ulionayo ni nini? Una mamlaka umepewa ya kutamka, ya kuamuru, ya kusema juu ya maisha yako. Lakini kitakachokufanya useme, Yesu Kristo amemwachia Roho yake Mtakatifu, amekupa hekima ya kuweza kukufanya wewe uwe mtu wa pekee kuliko watu wengine, kufanya uwe mshindi. Amekupa neema na hekima na maarifa ya kuishi duniani. Bahati nzuri Mungu ameleta neema ya watu kuishi duniani, ameumba akawapa uwezo wa kutawala na kumiliki katika ulimwengu huu. Na ni kipi utakachokimiliki? Umemiliki ufahamu wako.